Mi naitwa Captain Deus Malima, ni mkufunzi katika chuo cha uvuvi Nyegezi, na hapa niko katika banda letu la mifugo na uvuvi kwa ajili ya kuonyesha vitu tulivyovileta. Kwa maonyesho ya Nane Nane, nataka kuonyesha vitu tunavyovitumia katika banda letu la uvuvi. Kama nahodha, tuna boti yetu hii hapa kama modo, na tuna vitu ambavyo tunavitumia katika meli kwa ajili ya kuendesha uvuvi wa kisasa. Cha kwanza kabisa tunaanza kwa kutumia chombo kinachoitwa rada. Rada kazi yake inatuonyesha vitu vyote ambavyo viko juu ya uso wa maji wakati tuna navigate hizi system zote za navigation instrument. Na hii inatusaidia kwamba kazi yake kubwa ni kuzuia meli zisigongane wakati wa usiku na kuangalia kwamba usalama wa vitu vyote vya majini kwa upande wa usiku na mchana. Je, kama kuna poor visibility ikusaidia kuendesha chombo chako katika usalama. Cha pili ni GPS hii hapa. GPS inakuonyesha mahali boti yako ilipo na itakuonyesha na direction unakokuwa unaenda kwa usalama. Na inakusaidia hii boti unapoiendesha kwamba hiki chombo unachora kwenye ramani, unakuja kuweka waypoint zilizomo humu kusaidia kuendesha chombo chako vizuri, na kinakusaidia kuonyesha kwamba spidi ya boti na kozi yako naenda kwa usalama kutoka sehemu moja mpaka nyingine kwa usalama zaidi. Hiki hapa kinaitwa Echo Sounder. Echo Sounder kinakuonyesha kina cha maji kilichopo na echoes zote za samaki au kitu chochote kilichoko ndani ya maji kutoka kwenye kili ya chombo chako chini mpaka hapo utakapokuwa unaangalia. Sasa reflection ya hivi vitu ni inakuonyesha kwamba unaweza kukutana na miamba ya kuonyesha mwamba ukoje, unaweza kaukwepa namna gani kwa kutumia hivi vitu GPS, unatumia rada pamoja na hii Echo Sounder. Unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa usalama zaidi.
Okay, nimeona pia kuna kitu kingine hapa kinaitwa redio ndogo masafa mafupi. Nimeona pia kiko kwenye sehemu yako, nacho pia tungependa kukifahamu.
Hizi radio ndogo inatumia masafa mafupi, inaenda kilomita 70 na unatumia chaneli namba 16, lakini watu isemi namba 16, unahitaji namba 16 au channel 16. Kwa hiyo hiyo inatumia, unaweza kusaidia kwenye mawasiliano in case kama kuna boti yoyote ile imezama au kuna watu wamepata ajali ya moto, kuna watu wamepata tatizo lolote lile, katika masafa mafupi na kusaidia zaidi kwenda kuokoa. Na hii SSB radio, SSB single side band radio inatumia channel namba 2182 kilohertz, ni ya masafa marefu. Kwa hiyo unaweza ukapata information zote kutoka katika hata Dar es Salaam unapiga unakusikia hapa Mwanza, wa Mwanza unapiga kule na kusikia in case of emergency. Kwa hiyo hivi vyombo ndio vinasaidia katika kuendesha meli katika usalama wa ziwani na baharini.
Okay, shukrani sana. Na kwa maonesho yalivyo mwaka huu 2022 na yale ya mwaka jana labda 2021, vipi utofauti ukoje?
Nashukuru bahati nzuri ilikuwa mwaka juzi, yes. Nilikuwa katika banda hili hili na nikionyesha hivi vifaa vyangu vya kuendeshea meli, na kweli ninachoshukuru kwamba mwaka huu angalau kuna mwamko mzuri sana wa watu kuitikia kuja kutizama. Kadri watu unapofanya ukaacha, ni watu wanahamasika zaidi. Sasa hapo katikati tuliacha, lakini tuliwakatisha watu tamaa, kwa sababu maonyesho ya Nane Nane haya yanasaidia sana mtu kuja kujifunza kipya ni kipi na kitu kilichopita ni kipi. Kwa sasa hivi tunafikiri kuna reform moja nzuri inaweza kutusaidia kuelekeza kwa sasa hivi fisheries as fisheries tunajitangazaje, kwa sababu tunavyotaka ni kwamba tupate wataalamu wa kutosha kutokana na kujitangaza kwetu kama walimu wa chuo na chuo chetu kipate wataalamu ambao wanaweza katoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kufanya fishing sustainability kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Jina langu naitwa Eileen Samasawe, ni mtaalamu wa ukuzaji viumbe maji kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Okay, twende moja kwa moja tuelekeze ni mbinu zipi ambazo tunaweza tukazitumia katika kuwafuga wa samaki kutumia vizimba.
Okay, ufugaji wa samaki uko kwa aina mbili. Tuna ufugaji wa samaki kwenye mabwawa au kwenye matenki, lakini pia ufugaji mwingine wa samaki ni wa kutumia vizimba ndani ya ziwa. Vizimba hivi ni vijumba vidogo vidogo vya nyavu vinavyotengenezwa samani Vinavyotengenezwa kwa kutumia nyavu na maboya na vyuma. Tunaunda kitu tunaita kizimba au kijumba cha nyavu, tunakitumbukiza ndani ya maji ziwani. Ndani ya kile kizimba ndimo tunapoweka sasa vifaranga wa samaki ndani ya zile nyavu. Kule ndani ndiko tunakolisha wale samaki mpaka wanafikia kiwango cha kuvunwa. Ndio.
Okay, sawa, tumepata somo hivyo. Na mtumiaji anapata faida gani yani akiwa anatumia njia hii, akiwa anatumia ufugaji wa samaki?
Okay. Tofauti sasa ya ufugaji huu na ufugaji wa kwenye mabwawa ni kwamba ufugaji wa kwenye vizimba una uwezo wa kufuga samaki wengi ndani ya eneo dogo sana. Kwa mfano, vizimba vingi vinakuwa na wastani wa ukubwa wa mita 5 kwa 5 au 6 kwa 6 na kina chake ni mita 4. Kizimba cha saizi hii kina uwezo wa kufuga samaki 5,000 mpaka 10,000. Sasa mathalan tumeweka wastani wa samaki vifaranga 8,000. Vile vifaranga 8,000 kwenye kizimba hichi una uwezo wa kuvuna tani 2 mpaka tani 3 ndani ya miezi 6 mpaka 8. Sasa fikiria bei ya soko sasa hivi ya samaki kwa pale soko, kwa pale shambani bei ya kilo ya samaki ni shilingi 7,000. Sasa una kilo 2,000 unapata shilingi ngapi? Ndio. Huyu ndio inatufanya sasa inapotufanya sisi tutoe msukumo kwenye ufugaji huu wa samaki kwenye vizimba, kwa sababu itaongeza uzalishaji wa samaki kwa kiwango kikubwa sana, tofauti na ule ufugaji mwingine tuliozoea mabwawa ambao tunafuga samaki wachache ndani ya eneo kubwa. Lakini vile vile faida nyingine ya ufugaji huu ni kwamba hatuhitaji kuhangaika kutafuta maji ya kubadilisha kwenye kizimba. Ndani ya ziwa yanajibadilisha yenyewe, lakini kwenye bwawa unahitaji uwe na chanzo cha maji cha uhakika ili maji yawe yanakuwa yanatiririka na kutoka muda wote. Kama ni ya bomba utatumia bili, kwa hiyo utalipa bili kubwa, lakini ziwani ulipi bili. Pamoja na kwamba gharama ya kuanzisha kizimba ni kubwa kuliko ya kwenye bwawa vile vile, lakini faida yake ni kubwa sana zaidi kuliko kwenye vizimba. Lakini hata pia kama huna uwezo wa kufuga kwenye vizimba kwenye maeneo ambapo uko mbali na ziwa, tunakushauri pia ufuge kwenye mabwawa.
Mimi kwa jina naitwa Dr. Zakaria Lenatus. Tunapatikana Geita lakini pia na Mwanza tunapatikana. Sisi tunatoa huduma za tiba kama vile madonda ya tumbo, lakini pia cha kisukari, mtu mwenye matatizo ya upungufu na nguvu za kiume, lakini mtu mwenye matatizo ya chango au hernia au tezi dume, ina tiba yake inapatikana hapa kwenye haya maonyesho ya Nane Nane hapa Nyamhongolo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana matatizo tunamkaribisha, anaweza akasogea akatupata. Tuko maeneo karibia na idara ya maji hapa.
Okay, dawa zenu ni za asili.
Ndiyo, tiba zetu ni za asili, tumetengeneza kwa mizizi, mimea, matunda na mboga mboga. Kwa hiyo karibu sana.
Okay, sawa. Na tukitaka kufahamu, kwa sababu lazima tujue kwamba dawa zenu zina ubora kiasi gani na zimethibitishwa, hiyo unaweza ukaizungumza vipi?
Ni kweli sisi tuko kwenye mchakato wa kwenda kupata usajili, lakini kwa sasa zimepitiwa tu na mkemia mkuu wa mambo ya tiba asili.